Tumeungana na wenzetu kufanya mazingira katika eneo la mji wetu mdogo wa Mhunze. Eneo hili lilitengwa kwa ajili, tulipewa na watu wa Shireku kwa ajili ya kutupia uchafu kwenye hili dampo. Leo tumeamua kufanya usafi, tumeshirikiana na watu wa TCRS, wanafunzi na wakazi wa Kishapu kwa ujumla. Lengo kubwa ni kutunza mazingira, upandaji wa miti ambayo kwa kiasi kikubwa wilaya yetu imeathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni miongoni mwa wilaya katika Tanzania ambazo zina uharibifu mkubwa wa mazingira. Kwa hiyo tumehamasishana kufanya usafi kwa ajili ya kutunza mazingira.
Sisi kama shirika la TCRS tumelipokea agizo la serikali ambalo limetolewa na Waziri Mkuu wakati anazindua wiki ya mazingira, kwa maana ya siku ya mazingira. Kwa hiyo tunalipokea na ameagiza tuoteshe miti. Kama shirika tumelipokea, tutaendelea kuotesha miti, lakini kwa kuwa pia ni kazi zetu za kila siku tunazifanya kama shirika na tunaendelea pale tulipoishia, kwa maana mpaka sasa hivi kuanzia mwaka umeanza Januari mpaka sasa hivi ni Juni, tumeshaotesha miti zaidi ya 72,000 katika maeneo ya vijiji tunapofanya kazi, na tutaendelea kuhamasisha wananchi kuendelea kuotesha na kuendelea kuitunza.
Tumetekeleza kwa moyo mmoja kusafisha maeneo na kutunza mazingira tukiwa na wananchi pamoja na wanafunzi, na tutashirikiana na watu wote ambao hawakuhudhuria ili kuboresha zoezi hili, na tutatoa semina na maelekezo mbalimbali juu ya kuhifadhi uchafu na taka. Na kupitia shirika la TCRS tumepewa mafunzo na tumeshirikiana nao na tumeelekezwa, na tutahakikisha tumezingatia mazoezi hayo.
Tumefurahi kujumuika pamoja hapa katika usafi wa mazingira katika eneo hili, kwani ni sehemu ya utunzaji wa mazingira. Tumefurahi kukutana hapa kufanya usafi katika eneo hili, kwani usafi ni sehemu ya maisha yetu.
Tumeamua kushiriki katika kufanya usafi ili kuhamasisha jamii wasiwe wanatupa taka ovyo, kwa sababu kutupa taka ovyo kuna athari nyingi sana katika afya ya binadamu pamoja na mifugo, na pia katika ukuaji wa miti na mazingira kwa ujumla, kuweka hali ya usafi. Kwa hiyo tuko hapa na baadhi ya wafanyakazi wa TCRS, wafanyakazi wa halmashauri, wananchi pamoja na wanafunzi ambao wako kwenye vilabu vya mazingira na wanafunzi ambao pia hawako kwenye vilabu vya mazingira, ili kila mtu aelewe umuhimu wa kutunza mazingira katika maeneo anayoishi.
Tumelipokea na tunaahidi kwamba tunalifanyia kazi na tutahakikisha kwamba katika ofisi zetu na maeneo mengine katika halmashauri ya wilaya yetu tutapanda miti na kuitunza. Vile vile tunapeleka elimu kwa wananchi wetu vijijini ili waweze kupanda miti na kuitunza na hatimaye ikue na iwasaidie katika uhifadhi wa ardhi.
Labda ningeuliza kuwa mwitikio wa wananchi katika swala hili la kupanda miti na kutunza mazingira katika wilaya hii ya Kishapu ukoje?
Mwitikio wa wananchi ni mzuri. Wananchi wanaitikia katika kupanda miti katika familia zao, lakini katika maeneo ya wazi. Na ukiangalia wanatunza hata miti ambayo ni miti ya asili.
Tunasema usafi na mazingira, hivi vitu vinaenda pamoja, kutunza mazingira, lakini pamoja tunatunza mazingira kwa kufanya usafi, kupanda miti. Kwa hiyo ndugu zangu, nitumie nafasi hii kuwahimiza sana swala la usafi na mazingira ni swala jema, zuri na limo kwenye programu za serikali, lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi pia inasisitiza usafi na mazingira. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wote, manager TFS, shiriki vizuri na wadau wetu wa TCRS na wadau wengine, wazee maarufu, nawapongeza sana kwa kutumia muda wenu. Tumieni nafasi hiyo sasa katika kwenda kuelimisha jamii. Kila mtu katika nafasi yake aelimishe jamii waliobaki. Uchafu tunauchukia. Tanzania moja, Tanzania moja tu.
Tunza mazingira.